Walikutana mashetani wawili waliopotezana kwa miaka 5. Yaani wewe kama na nduguyo hapa mmeonana afu baada ya miaka 5 ndo mmekutana tena. Walipokutana mmoja kakonda, mmoja kanenepa. Wanaulizana, ndo wewe, ndo wewe. Wewe mbona umekonda sana? Wewe mbona umenenepa sana? Aliyekonda akatoa sababu, mimi nimekonda kwa sababu nimepangiwa mtu akumpoteza. Huyo mtu kila anachofanya anamtaja Mungu. Akiweka chakula anataka kula na mimi nataka kula, nasikia bismillahir rahmanir rahim, chakula kinanishinda. Akinywa maji na mimi nataka kunywa, nasikia bismillahir rahmanir rahim, maji yananishinda. Akimaliza kula nataka nilambe mikono, nasikia alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Nashindwa. Nasema namsubiri chooni, anatunguliza mguu, nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi. Nasema akinuka naye akinuka, nasikia ghufuranaka. Nasema kenda kulala nitakula naye sahani moja. Akilala nasikia ayatul kursiyu. Nasema akimwingilia mkewe na mimi nitaingilia. Akimwingilia tunasikia dua Allahumma jannibna shaytana jannibi shaytan ma razaqtana. Nasema huyu akiamka asubuhi naye basi akifinywa jicho nasikia alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Nasema huyu akienda sokoni naye wakati anatoka nyumbani kwake nasikia la ilaha illa anta subhana. Akitoka akienda dukani au anaenda sokoni nasikia kuna dua inasomwa pale, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Basi mimi ndo nakonda, mbona wewe unanenepa mwenzangu vipi? Akasema nimepangiwa jitu la kulimpoteza, alimtaji Mungu kwa lolote. Likiweka chakula alipigi bismillah, tunakula wote. Likienda chooni alina dua nalifata. Likija kulala alina dua nalala kwenye mgongo wake. Hata likimuingilia mkewe alisomi dua na mimi naingilia humo humo. Ndo linazaliwa toto teja. Utasikia huyu hajaadhiniwa, uongo, kaadhiniwa mara saba saba. Baba yake na mama yake wakati wanamtafuta hawajafanya dua. Ndo toto suruali navalia chini ya matako, bluetooth yote iko wazi, lishakula t-shirt yake na jinsi yake, mguu wake linavaa kiatu namba 5 lakini linavaa kiatu namba 10. Katika kona kiatu kinatangulia kabla mwenyewe hajafika. Alafu linakuwa na wajinga wenzie watano sita, linashuka mistari. Ya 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 1 2 3 naruka kama chatu. 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Wenzio anamwambia kamua baba, kamua baba. Msela huyo. Lakini wewe ukimtaja Mungu unaonekana chizi leo. Piga kanzu yako, piga kofia yako, chukua tasbih, panda gari naenda Lushoto sijui wapi, kasi ya watu watano nyuma pale. Gari imefika kati, anza subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, usikie. Walolokana wote watasogea pembeni. Kipande cha baba washakiloga hiki. Tena wengine ana maneno mabaya, itakuwa akachukua mke wa mtu, maana uchawi mbaya.